Takriban 500 milioni wanatumia Kiswahili, lakini kinaendelea kukua kwa kasi sana. Redio nyingi za nchi mbalimbali zinatumia Kiswahili ikiwemo BBC, Radio Vatican, Voice of America, Deutsche Welle, Radio Moscow, Radio Japan, Radio Fransa, Italia na kadhalika. Lakini tumeshuhudia wageni wengi wakija Tanzania wanaongea vizuri lugha ya Kiswahili na hivyo inasaidia mawasiliano. Mheshimiwa Waziri Mkuu, leo ni siku ya vijana. Kwenye sensa tumethibitisha kwamba kati ya Watanzania milioni 61, asilimia 50 ni vijana. Tunataka uelewa wa matumizi ya Kiswahili uende kizazi cha sasa na kizazi cha baadaye. Hongereni sana wanafunzi wetu ambao mmetuonyesha hapa vipaji mbalimbali, na ndiyo jukumu letu. Kimsingi Kiswahili kinaleta ajira, wanafunzi wanapata ajira, wanahitajika wakalimani ndani na nje ya nchi, wanahitajika wataalamu wa kuchapisha majarida mbalimbali. Lakini sekondari zetu combination ya somo la Kiswahili limeendelea kupata wanafunzi wengi. Kuna shule zinafundishwa HGK, kuna shule zinafundishwa combination mbalimbali. Uthibitisho unaonyesha kwamba somo hili la Kiswahili limeanza kupata wadau wengi.
Mheshimiwa Waziri Mkuu, hii inadhihirisha mapenzi yako ya dhati kabisa kwa lugha ya Kiswahili, lakini uzalendo wako na kuhakikisha kwamba Kiswahili kinaenezwa duniani kote kama mlivyotuachia maagizo viongozi wenu katika ngazi za wizara. Mheshimiwa Waziri Mkuu, yako mafanikio ambayo mabaraza yetu kwa maana Baraza la Kiswahili Zanzibar na Baraza la Kiswahili Tanzania tumeafikia, ikiwemo suala zima la kukibidhaisha Kiswahili, yaani kukifanya Kiswahili kuwa bidhaa, kukifanya Kiswahili kilete tija kwa nchi yetu. Mheshimiwa Waziri Mkuu, ninayo furaha kukwambia kwamba tunao walimu wa Kiswahili ambao wanafundisha lugha hii ndani na nje ya Tanzania. Mheshimiwa Waziri Mkuu, ninayo furaha ya kukwambia kwamba kupitia balozi zetu tumefanikiwa kutengeneza mahusiano mazuri ikiwemo njia ya kupeleka makamusi ya Kiswahili kwa upande wa Tanzania bara na upande wa Tanzania Zanzibar. Na ushahidi wa hayo, Mheshimiwa Waziri Mkuu, juzi tu tulipokuwa Algeria, wakati tumewasindikiza timu ya Young Africans, tulikutana na waziri wa vijana, utamaduni, sanaa na michezo wa Algeria, na miongoni mwa mambo tuliyokubaliana ni namna ya kukisambaza Kiswahili, ikiwemo kuchukua walimu hapa na kuwapeleka nchini Algeria, na hilo limekubalika na waziri mwenzangu alilisimamia hilo.
Kwa kuwa shughuli hii imejumuisha vijana wetu, wanafunzi, wanataaluma, tunafahamu kuwa uwepo wenu wazazi kwenye kikao hiki mtakuwa mmeelewa madhumuni ya siku hii ambayo inasaidia sana kutambulisha na kuwafanya vijana wetu, wanafunzi wetu wazidi kukipenda Kiswahili kama lugha ya uzawa na kujifunza kama somo la kitaaluma wawapo shuleni. Ni dhahiri kuwa maarifa haya ya somo la Kiswahili yatamsaidia kijana wetu, yatawajenga wanafunzi wetu hasa katika kujitambua wao binafsi kuwa lugha yao ya kitaifa ni Kiswahili, lakini pia itawasaidia sana wanafunzi wetu kutambua nafasi ya Kiswahili duniani ikiwemo ajira, hasa kuwa ndio lugha yao ya uzawa, lakini pia lugha yao ya kitaifa. Na kwa sasa lugha hii ni ya kikanda, na kwamba lugha hii si tu ni lugha inayotumika katika mawasiliano, lakini kuwa nayo ni fursa kwa namna mbalimbali. Kwa Watanzania ambako ndio chimbuko la lugha ya Kiswahili, kwetu ni fursa ya kiuchumi. Hivyo ni vema tutumie fursa hii kutilia mkazo kwa Watanzania wote kwa ujumla Kukizungumza, kukisoma Kiswahili ili kuweza kuzitumia fursa zilizopo ulimwenguni. Kwa hiyo maadhimisho haya ya siku ya Kiswahili duniani ambayo yametangazwa na Shirika la Kimataifa la Elimu, Sayansi na Utamaduni UNESCO mnamo tarehe 23 mwezi Novemba mwaka 2021 katika mkutano wake wa 41, na katika tarehe hiyo UNESCO ilitangaza rasmi kuwa kila tarehe 7 ya mwezi wa 7 ya kila mwaka itakuwa ni siku maalum ya maadhimisho ya siku ya Kiswahili duniani. Sisi Watanzania kwenye hili lazima tusikie fahari. Na kwa hiyo basi sisi leo tunaadhimisha sikukuu hii kama ambavyo maadhimisho haya yanavyofanywa kwa lugha nyingine kwenye nchi nyingine, na sisi tunayo sasa fursa hii ya kufanya maadhimisho haya ili kuthibitishia ulimwengu kwamba hii ndio siku yetu. Tunapoweka mikakati ya kuongeza ufanisi katika Kiswahili, ziko njia mbalimbali ambazo zinafanywa na wizara zetu, wizara za utamaduni, michezo na sanaa, pamoja na wizara za elimu pande zote mbili. Hata vijana wetu walipokuja hapa, wale washairi wale waliweka ubeti uliosema, wakana ananiambia mie, ila baba tukwambie, tunataka kipaumbele kama sayansi vile motisha wanayopewa. Sasa basi niwaagize mawaziri wote wenye dhamana na lugha ya Kiswahili. Na waona hapa waziri wa utamaduni bara na Zanzibar, mawaziri wa elimu kutoka pande zote mbili, ofisi ya Rais TAMISEMI ambayo ndio inashughulikia na inasimamia ufundishaji, kwamba ni muhimu sasa kuweka mkakati ulio wazi kabisa katika kukuza Kiswahili kuanzia kwenye shule na kuweka motisha za wale wote wanaofanya vizuri ili kuvutia wengi kuingia kwenye hili. Na tunataka tusikie mmeweka mkakati gani huo ili vijana wetu waweze kujitokeza, ikiwemo na kutafuta nafasi za ajira huko. Hii sasa naenda kwa waziri wa nchi, ofisi ya waziri mkuu, kazi, ajira na vijana, ofisi ya makamu wa pili wa rais, sera na uratibu na baraza la wawakilishi, kuhakikisha kuwa naandaa mpango wa kutafuta nafasi za kufundisha Kiswahili nchi mbalimbali ili Watanzania waweze kwenda kufundisha huko. Napenda kutamka kuwa maadhimisho haya ya siku ya Kiswahili duniani yamefunguliwa rasmi. Asante sana kwa kunisikiliza.
Lengo na dhamiri maadhimisho ya jambo jema, yani Kiswahili kiburudisho kwa kila umma. Haiwi vizuri bila kumbusho mwaka mzima, na utwishe mshangao ili tuwe Waswahili.